Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa GOP kuwania urais kwa mara ya tatu katika mkutano wa kitaifa wa chama cha Republican huko Milwaukee. Kwa hivyo usiku wa leo, kwa imani na kujitolea, nakubali kwa fahari uteuzi wenu kwa urais wa Marekani, Trump alisema huku akishangiliwa.
Thank you very much. Thank you very, very much. Wow. And thank you, Dana. Thank you, Kid Rock, sometimes referred to as Bob. And thank you, Lee, right from the beginning. Thank you very much. What a talent. What a beautiful, beautiful soul. Thank you. Friends, delegates, and fellow citizens, I stand before you this evening with a message of confidence, strength, and hope. 4 months from now, we will have an incredible victory, and we will begin the four greatest years in the history of our country. Together, we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed. The discord and division in our society must be healed. We must heal it quickly. As Americans, we are bound together by a single fate and a shared destiny. We rise together or we fall apart. I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America. So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States. Thank you.
Hotuba hiyo imekuwa ya kwanza kwake tangu kunusurika kuuawa wiki iliyopita. Trump alishinda wapinzani wengi wa GOP katika mchujo na kuwa rais wa kwanza wa zamani kuhukumiwa kwa kosa la jinai mwezi Mei. Trump alizungumza kwa saa 1.5 katika hotuba yake ya kwanza tangu risasi ya kijana Thomas Crooks ijeruhi sikio lake kwenye mkutano wa hadhara Jumamosi. Akitumia sauti ya chini, aliuelezea umati kilichotokea. Kulikuwa na damu ikitiririka kila mahali, lakini kwa namna fulani nilihisi salama sana kwa sababu nilikuwa na Mungu upande wangu, Trump alisema akiendelea kuelezea shambulio hilo. Kama nisingehamisha kichwa changu kwa muda wa mwisho kabisa, risasi ya muuaji ingenipiga vizuri sana na nisingekuwa hapa usiku wa leo. Sipaswi kuwa hapa usiku wa leo, alisema. Ninasimama mbele yenu katika ukumbi huu kwa neema tu ya Mungu Mwenyezi. Watu wengi wanasema ilikuwa ni wakati wa kimungu. Hautasikia tena kutoka kwangu mara ya pili kwa sababu ni chungu sana kusema, aliuambia umati. Nilisikia sauti kubwa ya kupiga na kuhisi kitu kikigonga sikio langu la kulia kwa nguvu sana. Nikajiambia, wow, kilikuwa nini hiki? Inaweza kuwa risasi tu. Na kupeleka mkono wangu wa kulia kwenye sikio kuushusha, na mkono wangu ulikuwa umejaa damu. Mara moja nilijua ni jambo kubwa kwamba tulikuwa tumeshambuliwa. Nilianguka chini.
So many people have asked me what happened. Tell us what happened, please. And therefore, I will tell you exactly what happened. And you'll never hear it from me a second time because it's actually too painful to tell. I started to, like this, turn to my right and was ready to begin a little bit further turn, which I'm very lucky I didn't do, when I heard a loud whizzing sound and felt something hit me really, really hard on my right ear. I said to myself, wow, what was that? It can only be a bullet. And moved my right hand to my ear, brought it down. My hand was covered with blood, just absolutely blood all over the place. I immediately knew it was very serious, that we were under attack, and in one movement proceeded to drop to the ground. Bullets were continuing to fly.
As very brave Secret Service agents rushed to the stage, and they really did, they rushed to the stage. These are great people at great risk, I will tell you, and pounced on top of me so that I would be protected. There was blood pouring everywhere, and yet, in a certain way, I felt very safe because I had God on my side. I felt that.
Hotuba ya Donald Trump iliyodumu kwa zaidi ya saa 1.5 ndiyo hotuba ndefu zaidi kuonyeshwa kwenye televisheni iliyotolewa na mgombea urais anayekubali uteuzi. Katika hotuba yake, Trump amependekeza Marekani kujenga mfumo wa ulinzi wa kombora la Iron Dome kote nchini humo, sawa na ule unaotumiwa na Israel. Tutaongeza nguvu jeshi letu na kujenga mfumo wa ulinzi wa kombora la Iron Dome ili kuhakikisha hakuna adui anayeweza kushambulia nchi yetu. Na Iron Dome hii kubwa yote itatengenezwa Marekani. Hata hivyo, hilo sio pendekezo jipya kutoka kwa rais huyo wa zamani. Wataalamu wa kijeshi wameonyesha shaka juu ya wazo hilo kwa sababu ya gharama yake kubwa na ufanisi wake halisi. Huwezi kulinda Marekani yote, ni kitu kisichowezekana, hakifanyi kazi na hakiwezi kutekelezeka, alisema Jenerali Glenn VanHerck, mkuu wa zamani wa amri ya anga ya kaskazini ya Marekani, alipoulizwa kuhusu wazo hilo mwezi uliopita. Kwa upande mwingine, Trump alisema Biden alirithi ulimwengu wenye amani na kugeuza kuwa sayari ya vita. Aliwaonya wapinzani kurudisha mateka wa Marekani au kulipa gharama kubwa sana atakaporejea Ikulu. Moja kati ya matukio makubwa aliyotia fora pia ni baada ya familia yake kuungana naye jukwaani kwa upendo na kwa furaha kubwa. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.